Hii ni miongoni mwa shule ambazo Mama Samia Suluhu Hassan alitoa fedha takriban ya milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa. Ni furaha iliyoje hii shule tuliyofika ni moja ya shule ambayo sisi tunachukua kama ni shule ya mfano. Kwenye milioni 80 tumeweza kutumia na salio limebaki, kwa hatujamaliza milioni 80 yote. Lakini sambamba na hilo, mfumo wetu sisi ni ule ule, tumetumia local fundi. Mnachokiona hicho kiti katengeneza fundi, tunatamani ungetoa taarifa mapema tukuletee, hafanani.
Au nishike?
Ni kijana mdogo na gharama tuliyotumia kutengeneza kiti na meza ni 58,000. Huwa ni 60,000 kama ndio baa ya bei, lakini yeye katengeneza kwa 58 na quality iko vizuri. Sambamba na hiyo, na madarasa ni kama unavyoyaona, mafundi waliotengeneza ni wazao wa maeneo haya. Kwa hiyo ile fedha ambayo Mheshimiwa Samia ameitoa imekwenda kwa wananchi wadogo wadogo wa hapa hapa kwenye kata hii ya Msingani. Promotion kwa watu wanaofanya vizuri ndio motisha yenyewe, na nashukuru kama rasi yupo, ujumbe huo asikie. Kwa watu wanaofanya vizuri ni vyema tukawapromote ili kuendelea kuencourage watu wengine wafanye vizuri. Tunajua tulikuwa tuna changamoto nyingi na wapo watu wengine walikuwa wanataka kuendelea kuhakikisha kuwa haiwezekani, sasa wameshindwa. Sasa hao waliofanikisha, sisi tuliona tuna sababu ya kuendelea kuwa motivate kwa vile ambavyo vinawezekana, lakini na wale ambao walikuwa wanafanya hujuma za hapa na pale, na wao wenyewe nafikiri msalaba utawakuta baada ya zoezi hili.
Jumla ya pesa zote zilizotoka kwenye miradi ya COVID hii TCRP ni kama bilioni 23 na something hivi. Bilioni 23 nukta ngapi? Kwa sababu ziko bilioni 14.7 za elimu, sekta ya elimu. Sasa hii tulikuja leo tumekuja kufungua hii sekta ya hapa ni mfano mmoja wa darasa. Ama darasa kama haya tunao 495 kwa mkoa wa Tanga, 495 kwa halmashauri 11 kwa wilaya 8. Na juu ya madarasa haya 495 sasa tuna madarasa ya shule shikizi za primary, madarasa 225. Kwa ujumla kazi ya madarasa ya mkoa wa Tanga ni madarasa 723. Tumepokea bilioni karibu 15 za elimu na tumeonyesha kwamba tuna absorption capacity ya kuzipokea na kuzifanyia kazi, na hakika kufanya ni kwa sababu tunaamini kwamba tunakwenda kwenye awamu nyingine kubwa zaidi. Tutakwenda Tanga, tutafanya standardization. Na hili jambo kama hili tuliloona hapa hivi, haya madawati ni mazuri mazuri. Nimejaribu kuyashika matano tu hapa skola katika haya madawati, kila nikifanya hii yote yamekomaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.